On every team's aspiration is to feature in the top tier league of the sporting discipline. For Vihiga United, their journey to the Kenyan Premier League began 2 years ago, and the team is on a mission to see it happen. Victor Ogalle spent time with the lads and filed the following report.
Players of Vihiga United continue with their training session, doing what they do best, having begun the National Super League on a high with two home wins against former Kenyan Premier League side KCB and West Kenya, as well as an away draw against Nakumatt FC. Under the watchful eyes of former AFC Leopards and Chemelil Sugar coach Edward Manoa, the team has their sights set on making the cut to Kenya's top-tier league.
Na utapata ikiwa kijana wa mashinani na talanta ambayo ako naye na mazingara ambayo amechipukia na hiyo talanta yake, then mimi huwa nasema then yeye ako bora kuliko yule.
The Vihiga County sponsored team has hired the services of former national goalkeeper Noah Ayuko, who had stints at Shark Karuturi as well as Kakamega Homeboys before he quit professional football as the goalkeeper trainer.
Unajua nilipokuja Vihiga, yani so far nipata boys wako ready kulearn, unaona? Na through mimi wamelearn vitu mingi mpaka timu ifika penye iko.
Tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza, timu ambayo unaona hapa ni timu ambayo tulianzisha kama wizara, kama kaunti, na nafikiria hii ndio kaunti ya pekee katika Kenya nzima ambayo ina timu ambayo imefika kiwango hii.
Tunajua ya kwamba kama hao vijana wataweza fuzu na wacheze katika ligi zetu za kitaifa na hata waweze kucheza kimataifa, wataweza kupata vile wanaweza kujisimamia hata kiuchumi wenyewe.
The outfit that was formed 2.5 years ago has adopted the Mumia Sports Complex as their home ground, as Kakamega's Bukhungu Stadium is under renovation. Victor Ogalle, KTN News, in the county of